Hii ndoto ilikuwa, lakini nilikuwa Na ilikuwa inataka hiyo push.
Ilikuwa inataka hiyo push kidogo.
Sasa ukioa kama hujaoa ama ukioa tena kama una plan, kama basi Unaoa, unaoa mtu ambaye anakuona kesho, sio mtu anakuona leo.
Mi kijana mdogo ndugu yako. Mimi nataka kuoa mtu ambaye ako na akili.
Sasa hiyo akili ya kukuona kesho, asikuone leo, angalia ile TV uko nayo, akuone, ajione yeye Na wewe nje ya private jet.
Kesho. Nipe mkono, nipe mkono.
Wakati wanasema ai, mbunge wako akisema ai, hata ana ule ujuzi wa kusoma mswada akajua hii section 5 itapatana na Mkenya wangu wapi. Unanielewa? Akipewa hongo, amefikiria hii hongo yake yenye amepewa, sawa, amekula chai leo, imemguzaje huyu ambaye ataenda kupigwa tax hizi na yeye baada ya kutoka uongozini, sababu atatoka siku moja.
That's true.
So wabunge wetu hawaoni kazi ya mbunge kama kazi ya kuchunga mwananchi kwa kuhakikisha kwamba mjadala bungeni unamhusu mwananchi.
Mwananchi ambaye anamwakilisha.
Kabla ya kuja kufanya, unajua tumefanya ubunge uwe mambo ya CDF tu. Ubunge ni kubwa kuliko CDF. Na tujue kwamba barabara, hakuna barabara ya mbunge, hakuna hospitali ya mbunge, hakuna sitima ya bunge. Unaelewa? Lakini sisi tukija tunaambiwa nitaleta barabara, nitaleta stima, nitaleta gani?
Lakini kama rais mwenyewe anasema eti yako na deputy mjinga na anasema tu hadharani.
Kama deputy ni mjinga, si mjinga tu. Wewe umeona ni mwerevu? Ukiekewa Gachagua leo utasema ni mtu mwerevu? Niambie, sijasema ni mjinga, lakini utasema ni mtu mwerevu.
Unajua nikishikwa utanitetea.
Mimi ni wakili, sijasema ni mjinga. Nasema utasema ni mwerevu? Sema ndio. So what I'm saying is we don't need to add other constituencies. It's not a constitutional petition to change the constitution. I'm saying it's unfair for some people to be many, for constituency to be too big when we have other emancipated constituencies which don't deserve to be constituencies.
But then you're saying we are not adding more constituencies to the already existing 290. But tukisema igawanywe, what does it basically mean?
Kutakuwa na Constituency mbili hapa. Lakini kuna constituency zingine hazifai, zinafaa ziunganishwe zikuwe moja.
Oh,
So kuna mjumbe anapigiwa kura na 2,000 anakuwa mjumbe. Huyu wetu hapa kama hujafika 30,000 unacheza. Na mtu ukisema kwamba kazi ya kugawa Bobasi itakuwa ngumu, hii kazi lazima itafanywa na mtu fulani. Unaona?
That's true.
Na huu uthubutu ndio utafanya watu waelewe kwamba inawezekana. Ni ngumu. Nikijaribu nifeli, nitakuwa nimeongea. Pale IEBC wakikaa watasema, unajua Bobasi pia ni kubwa. Unaona? Ndio amenishinda, lakini kuna kitu nasema you can't unhear something you have heard. Nikikutukana hata kama hutanipiga, nyumbani utasema, "By the way, jamaa alisema mimi ni mjinga.
Utakuwa unakaa chini
Labda labda mimi ni mjinga."
Mimi ni mjinga kweli?
Tusiimbe nyimbo ambazo tujui zinamaanisha nini. Unanielewa? Unajua kuna ngoma inaitwa Papalolo, unaijua? Papalolo eh. Eh? Ukienda hapa Magnum inapigwa sana. Lakini
Wewe mtu wa sawa umejulia wapi wewe Magnum?
But Magnum kuna soda, kuna kofi, kuna dawa pia.
Lakini pale majaribu ni mengi, ndugu yangu.
Mimi naenda huko na bibi yangu. Majaribu yangu naenda nayo. Sasa Papa Lolo ni baba analia, anasema mtoto wake amekufa. Sisi tunaiweka klabu tunacheza. Sasa hii ngoma tunacheza tunajua ni ya machozi. So hii ngoma tunaimba ya one term si ngoma yetu. Kama tunataka one term, tuimbe sisi ngoma yetu hiyo ya one term. Tuunde ngoma yetu, tusitafutie mtu kazi. Huyu jamaa ndiye alituambia, nyinyi Wakisii hamkutupigia kura, mtangoja wakati wenu. Saizi ameanza kutoa. Sasa uwerevu ametoa wapi? How did you suddenly become so wise?
Burkina Faso ikoje, ndugu yangu?
Burkina Faso bunduki inatawala.
Lakini tunaona kazi inafanyika.
Kazi inafanyika, lakini bunduki inatawala. Bunduki ikitawala inamaanisha leo ule rais wa Burkina Faso akija kusema bibi huyu bibi yako wangu, Hakuna kitu unaweza fanya.
Namtaka huyu.
So tuangalie kamera inashika nini. Unajua hii video mtakatakata. Kuna mambo mingi ambayo tutasema ambayo hatatokea kwenye video. So tusiangalie vitu ambavyo viko kwenye video tukafikiri maisha ndio hayo. Unaona? Tunafikiri US kwamba wako sawa sana. Unajua kuna slum in majuu. Lakini movie zao hawezi waonyesha. Hawa ndugu zetu wanaenda kuishi wapi? Wanaenda kuishi Los Angeles, wanaenda kuishi wapi?
Hao wana
Wewe.
Ah,
Wewe bana. Asije akakosa kunipa msaada, lakini nakwambia ukweli.
Hizi picha ambazo wana
Vijana wetu hawaishi maisha mazuri huko.
Lakini at the end of the day wanatengeneza hela.
Hapa wanaishi vizuri sababu ya exchange rate inawapea 100 kwa shilingi 1.
Huko wanahangaika.
Huko noma. Si mimi ndo nakwambia, si nao.
Marafiki zangu wa zamani hivi kama wanne, kwanza na nyota wote wako huko.
Lakini dola nzuri, ndugu yangu.
Sasa si ndio hiyo? Hawa vijana wanatuuzia socks hapa, wakienda Burundi wanajenga manyumba. Kwa hiyo wanaishi vipi huku kwetu?
Wanauza njugu.
Hawa wafanyikazi wa nyumbani hawa wa Uganda. Huko nyumbani wadosi. Hata saizi.
Unasema the sixth.
Ha?
The sixth.
Wewe ukifikiria Kibaki unaona nini?
Eh?
Unaona nini ukifikiria Kibaki?
Thika Super Highway.
Mwenyewe. Kuna shati ya blue hata tukienda kununua utasema nipe shati kama ya Kibaki. Unaona? Kaunda saizi tunazipima na jina la Ruto. Unaona?
Alafu kuna shati fulani ya Uhuru.
Bas. So pia hata
huyu ni machek fulani, kuna machek fulani anapiganga hatari.
Za Papa Wemba. So pia hata anafaa kwanza saa image.
National outlook.
Atafute jamaa wa kupiga hapo na amdesignie muonekano wake sasa, signature hiyo. Umeona? Aanze kutembea kama mtu ambaye anataka kiti, anataka kuwa bosi, aanze kutembea kibosi.
Kuna jamaa anaitwa Sabato Sabato, anasemaga sasa anapaswa kuanza kumove kipedeshe.
Bas sasa. Kibingwa sasa. Sasa aanze huo muonekano uanze kutoka. Unaona? Asijifiche sana. Aonekane, unaona? Jamaa anayempiga anafanya rally tatu mwenyewe. Vijana vikundi sita vinapiga empowerment hapo. Za ovyo, lakini watu wanazijua. Unaona? Ile shilingi 200 kuambia pesa nyingi sana. Wanapiga. Naibu wake pia anapiga round.
Ni fire si fire?
Yeye anangoja press conference kali.
Noma si noma?
Pigwa.
Right, bana, wakikuuliza mbona unatufagilia sana, ambia kwamba sisi ndo wakali wa hizi kazi, alafu tulie tukupe burudani la kimapinduzi. Jina langu ni Presenter Mokaya, the king of interviews, mkali wa hizi kazi. Tunakujia moja kwa moja kutoka makao makuu ya Lucky Media Studios ambayo inapatikana katika mji wa Kisii, eneo la Uhuru Plaza, fourth floor, room number 409. Iwapo unataka masuala ya photography, videography pamoja na graphic design, basi hapa panakuwa ni sehemu nzuri kabisa ya kuweza kutimiza mahitaji yako. Director Dan Evans ndo yupo nyuma ya kamera, hakikisha kwamba episode hii inakufikia wewe kwa wakati na kwa njia ambayo ni nzuri kabisa. Jamaa ambaye anaketi kwenye kiti cha moto leo, one of the top legal minds katika nchi yetu ya Kenya hapa, lakini pia ni champion wa uongozi wa vijana, lakini pia sasa hivi ametangaza kwamba mwaka 2027 huenda tukamwona kwenye debe katika eneo bunge la Bobasi katika kaunti ya Kisii. Atakuwa anatuambia kwamba kitu gani tofauti ambacho anakwenda kukileta kando na kile ambacho mbunge wa sasa, Mheshimiwa Innocent Obiri ameweza kukifanya. Lakini pia nimemwona mara si moja akiweza kuzungumzia revolution ya Gen Zs, akisema kwamba haya mambo ya must go, must go lazima yawe na plan ambayo inaweza kumwondoa mamlakani ama inaweza kuleta alternative leadership katika nchi yetu ya Kenya. Tutakwenda kuzungumzia mambo mengi sana, lakini pia Gusii politics kwa undani kabisa. Pia yeye atuambie manifesto yake katika eneo bunge la Bobasi itakuwa ni gani, vitu ambavyo anapanga kufanyia vijana wa pale, lakini pia kaunti nzima ya Kisii na Nyamira, Gusii unity kwa ujumla kabisa, mambo mengi sana ya kuweza kuzungumzia. Kwa hiyo wewe tulia papo hapo, na leo hii kwenye kiti cha moto anaketi wakili Franklin Mokaya almaarufu Agake Akaya.
Nimefika.
Nimefika. Karibu sana, my brother.
Asante.
How you doing?
Good, good. Mungu anasaidia.
Leo najua watu wamezoeanga Friday sana sana ni all black. Mazishi Kisii ni mingi.
Sasa mimi hata sina nguo nyingine. Mimi navaanga tu hivi.
Black, black.
Mimi I have no other color. Babangu aliniambia mwanaume hafai kuchukua dakika 5 kuvaa. So hata uzime taa, ile shati nitachukua ndio hiyo, Ile long nitachukua ndio hiyo, ile koti ndio hiyo.
ndio hiyo. Ndio hiyo.
Labda color kwa kiatu, lakini nikitokea, hakuna color clash.
Bado umetesa.
Ni black tu.
Karibu sana. Mara ya mwisho tumeonana ilikuwa December, by the way.
Tulikuwa tunapanga mambo ya Gusii Urban Festival.
It's been long. Siamini kama sasa tena tunamaliza mwaka bwana.
Time goes.
But Sana sana.
na maisha ndio haya.
But I'm happy na kuonaga kwenye TV kubwa kubwa siku hizi, unajua umekuwa ni resident.
Ukiamua tucheze Premier League bana. Sasa sisi ni akina nani?
Umetoka KPL.
Leo niko hata hapa kwa Kitimoto, so Ni neema ya Bwana.
yes. Karibu sana, it's such an honor, na nilipenda kwamba uliniambia nakuja Kisii, lazima nipitie hapo, tupige story kidogo, and I'm so proud kwamba umeweza kufind time kuweza kuzungumzia vitu mbalimbali katika siasa. Nataka tuanze pale pale kwamba uongozi wa vijana.
Yeah.
Na pia najua kuna ule pengine utakuwa unatuambia ambia baadaye baadaye, Franklin nani, mbona akaamua kuingia humu ndani, lakini uongozi wa vijana. Niliona Francis Atwoli amezungumza akasema kwamba Kenya as at now is not ready for youth leadership.
Akasema kwamba vijana, yes, tunaongea sana lakini hatuwezi kuipeleka nchi mbele. Kama moja kati ya vijana ambao pia wanawazia kuweza kuingia katika uongozi, wakati ambapo kiongozi kama huyu anazungumza mambo kama hayo, wewe kama Franklin Mokaya unazungumziaje?
Kuna baba wa aina mbili. Kuna baba yule ambaye mpaka afe ndio aachilie mamlaka. Kuna baba akiona kijana amefika miaka 18 anaanza kumwambia sasa ile duka utaendesha wewe, ili gari utaendesha wewe. Huyu baba ambaye anataka afe ndio agawe mali, hayo mali hayamalizi kizazi kimoja, sababu wale vijana watachukua yale mali, watauza, watanunua ma V8, watamaliza. Lakini yule baba akiona umefika miaka 16 anaanza kuachia gari uendeshe, aanza kuona wewe sasa ndio utakuwa unamfanyia mamako shopping, wewe dada zako wakitaka kitu unafanya nini? Unawapea. Unapata kwamba yale mali yanaishi kizazi na kizazi. Na hivyo ndio Wahindi wanafanya, sababu mtoto akifika miaka 5 unapata yeye anarudisha change pale dukani. So unapata those family legacies zinaenda. Huyu Atwoli wewe ulimuona akiwa kijana lini? This guy has been old all his life.
But then mia
So ukimwambia
naona picha tu. Lakini hata picha zake za kitambo alikuwa amezeeka tu.
Amezeeka tu bado. So ukianza kusema kwamba vijana wakuje, unamuua. And amekuwa tu akikulia that ana hebu niambie, wazazi wetu walimpata akiwa mzee. Bado yupo pale pale ndio. Mtu kama huyo hawezi taka mapinduzi sababu amezoea ku vijana wake wenye wana grow watakuwa nini kama yatashikilia yale yale. So kuna wakati hatusemi kwamba wazee waende, tunasema wazee watupe pia nafasi kwamba vijana watokee waanze ku because hatutaki hawa wazee wakienda, sababu muda wao utaisha. Kweli ni mwaka 100 kutoka sasa hivi sisi wote hatutakuwa.
Yeah, that's
Sasa kama tutakuwa tumeshikilia uongozi mpaka tufe, hao wenye wanaingia wanakuja kufanya nini? Wamesomea wapi? Hizi vitu ni inaitwa apprenticeship. Hata rais wetu wa Kenya Moi alimuona akiwa miaka 27.
Kaanza kumnurture kidogo.
Akaanza kumwambia sasa wewe unaongea hivi, unavaa vile, ukienda kwa watu unafanya hivi. Kama Moi ametoka, hata yeye amechukua. Tunasema ile apprenticeship, wazungu wanasema when you see a self-made man, you are looking at the horrors of unskilled labor.
Ah, rudia rudia hapo. When you are
When you see a self-made man, you are looking directly at the horrors of unskilled labor. Huyu ni mtu atajaribu kila kitu, ataharibu kila. So wazee wakisema kwamba tusijaribu, ule udhubutu ndio unatufunza. So utajifunza lini? Unajifunza kwa kupewa ile kitambaa cha karatasi. Ushone vibaya. Ile siku utashika kitambaa cha mteja cha milioni 5, usiharibu.
Lakini unajua sometimes pia tusimpige mawe sana. We've seen a bunch of young people ambao waliingia katika bunge, either Senate ama National Assembly, especially this 13th Parliament, kumekuwa na vijana wengi ambao wapo katika serikali. Na inaweza kuwa kwamba expectations ambazo tulikuwa nazo before wakati ambapo wanauliza kura na baada ya wao kuweza kuingia katika uongozi, imekuwa kwamba wameingia pale wameanza kuvimba sana, they're not working, imekuwa ni mashow off mingi, wanapiga kifua sana. Inaweza kuwa pengine ni he's talking from what we've experienced as a country.
Kitambo kidogo, gari langu la kwanza nilinunua na M-Pesa. Ilikuwa gari ambayo gari lipo bado. Inaitwa Mitsubishi Lancer. Nilinunua 285,000, nilituma hivi.
Walai.
So hiyo gari nilinunua off an auction. So hilo gari nikiwa nalo nilienda kumuona nyanyangu. Nyanyangu akaambiwa mjukuu amekuja na gari. Akauliza la kazi.
Hakuwa naamini hiyo.
Hakuamini kwake vitu kama hivyo vinafanya nini? Vinaweza tokea. Na jinsi tulikuwa tumezoea kikwetu, lazima ufanye kazi miaka fulani, alafu ukienda kuzeeka upate pension, ile pension ununue gari fulani mzee.
Ukienda kuretire.
Lakini sasa kuona jamaa miaka 25 amenunua ilikuwa kama mwamko mpya. Na sasa naona ndugu zangu wengi wanazo. Alafu so kwa swali lako, kawaida ilikuwa si kawaida hata mtu akiwa na gari aendeshe aende nyumbani. Sababu mtaenda kuona afanya nini? Anajionyesha. Lakini hayo ndio maisha yake. Nairobi anaishi hivyo. So mbona mimi nilikuwa nashangaa, mbona nijifiche na hayo ndio maisha yangu. So wakati mwingi yale mambo ambayo tunafikiri mtu ni kujionyesha ndio maisha yake. Pamba umepiga yako safi, hujapiga nione. Hii ndio pamba unapiga.
Nimetaka kutokea hivyo.
Hii ndio pamba yako.
Ndio mambo yangu haya.
Usiku wa manane nikikuita utatokea hivi. So kuna wale ambao wataona kwamba unajionyesha. So Mheshimiwa Zaheer Jhanda akitokea na G-Wagon, kabla akuwe mjumbe alikuwa nayo.
Lakini pia yeye anapiga mapicha sana kwa ndege.
Basi picha alipiga hata before akuwe mjumbe.
Anapiga alafu simu anaweka hivi, simu inaonekana hivi iPhone 17.
Ndio maisha yake. Ndio tabia yake, ndio tabia yake yule.
Mbunge unafaa kuwa laid down.
Kabla akuwe mjumbe alikuwa hivyo. So watu wakimchagua walikuwa wanajua wanachagua jamaa wa sinema, so anapiga tu, ndo maisha yake.
Lakini kuna ule anaweza feel kwamba huyu mbunge naye is rubbing it on our face kwamba I have these things and there is nothing you can do.
Tuseme Mungu akijalia nikuwe mjumbe wa Bobasi. Mungu anijalie kwa biashara zangu za sheria. Ninunue my dream car G-Wagon G63. Ile ikipita Eh.
Unasema ile bado?
Sasa hiyo nikitoka nayo nimekuja kuonyesha wewe.
Inafaa unatembea nayo usiku, wakili.
So nataka nife niendeshe?
Wakili usiku sana.
So hawa vijana wakiishi, unajua tunaishi wakati kila mtu ana studio kwa mfuko. So vijana wakiona haka kiaka anapita na G wanapiga. Gari yangu inapigwa picha kila siku naijua. So utasema kwamba naionyesha. Ndio maisha yangu. Nairobi inatembea hivyo, Kisii inatembea hivyo. Lakini pia kuna ukweli kwa kauli yako. Si bora kijana, kijana bora. Sababu vile vile kwa wazee kuna wajinga. Mungu ni wa ajabu sana.
Kuna wajinga pia ambao wanazeeka.
Wanazeeka. So Mungu ni wa ajabu. Not all fools die young. Kuna wale wanazeeka pia. So pia katika vijana pia tuna wajinga wetu. Shida ni kwamba siasa inajali sana. Unapata mjinga amejipata bungeni. Unataka afanye nini? Unaona? So kuna pia tuangalie si kijana tu. Tuangalie kijana bora. Wale ambao wameitwa labda ni vijana ambao si bora. So wakaenda huko wakapaint, wakachora picha mbaya vijana.
So tukachukua ni kama general
Kuna wale kazi yao ni kunengua viuno. Wameenda seneti wananengua tu.
Na kupiga maselfie pale bungeni.
Kuna wale pia wanapiga kazi. Na wengi tu, sitaki kutaja mseme napigia mtu debe, lakini naweza sema dadangu Okenyuri ni kielelezo Anatuweka vizuri kwamba vijana tunaweza.
That's true. Anapiga. But then she's one.
Kuna vijana akina Methu. Hayuko kwenye mrengo mwenye nataka, lakini kijana anapiga kazi.
He's a sharp guy, yeah.
Mwirigi. Si bora kijana, ni kijana aliaminika, amepiga kazi.
Bora.
Babu Owino anapiga kazi. Unaona? Kuna wale Salasya ningependa asiongee mambo yake kidogo.
Salasi unamzungumza?
Lakini anajienjoy.
Anajienjoy. Lakini baadaye anapiga kazi.
Lakini nyumbani nasikia anapiga.
Anapiga kazi.
So, Kuna vielelezo vizuri vya vijana. Lakini hawa kushikana mashati huku kwetu, hawa kupigana hawa kupigana mishale, Hao tutawaangalia tena.
By the way, we'll talk about that, yeah.
Hiyo pia si tabia mzuri. Alafu pia unajua wao hawapigwi. Watoto wao wako nyumbani, wanatuma watoto wa watu wanaofanya nini? Kupigwa.
Wanaenda kupigwa.
Hilo halifai. So kuna shida ni kwamba mifano mibaya inaenda sana kuliko mifano mizuri. Kikawaida hata kwa news bad stories ndio zinakuwa kipaumbele.
Zinatembea sana.
So wale wabaya ndio wataonekana na wataharibu. Lakini kuna vijana wazuri, vijana kama sisi tutapiga.
Umesema hivyo nikakumbuka journalism class 101 niliambiwa umbwa akiuma binadamu jambo la kawaida sana.
Hakuna habari.
Lakini binadamu akiuma umbwa Basi.
habari sasa.
Unaona, so that's good. Lakini mimi naamini kwamba uongozi haunanga formula. So long as mtu yupo na ile will ya kutaka kufanyia wananchi kazi, haijalishi yupo na umri gani, anaweza tu kufanya kazi na akatekeleza kile ambacho alikuwa ameahidi.
Na nikumbushe, Si vijana tu wanafaa kuwa viongozi.
Yes.
Hata wazee wanafaa kuwa viongozi. Sababu ukweli ni hatutakuwa vijana milele. So utataka nikifika miaka 50 nikwambie nini nikija kutafuta kiti cha gavana? So tupe kila mtu nafasi. Huyu kijana anaweza kuliko huyu mzee. Tumjaribu. Haya ameangusha basi. Labda mzee alikuwa sawa. Sababu pia age is not qualification. Lazima ukuje na more than age. Kuzaliwa ni bahati, ulizaliwa ukiwa miaka 30. Labda kama mama angeolewa mapema, saizi ningekuwa miaka 40 sasa.
That's true.